Rage, mashaka yako yako wapi?
Mimi sina mashaka na mimi huwa ni mtu ambaye ninaamini kwamba timu kadri inavyocheza katika mechi nyingi inapata uzoefu na inafanya performance vizuri. Hata kuna baadhi ya wachezaji bado hawajafika kwenye piki yao, lakini mimi nina imani baada ya michezo miwili mitatu nadhani wana Simba watafurahi sana.
Mlinda mlango Ali Salim aliibuka kidedea na tunajua kwamba huyu ndio ambaye pengine atakuwa anaanza, though Simba wamesajili golikipa mwingine. Una maoni gani juu ya golikipa huyu ambaye tumemwona pia hata katika msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa alicheza mechi za mwisho?
Nimefurahi, kuna maneno ambayo niliongea huko nyuma, nilimsikia kocha wake akiongea kwamba huyu kijana ana ahadi atakuwa ni goalkeeper mmojawapo mzuri sana, na mimi nina imani kwanza, rekodi ya magolkipa wote wanaopita katika klabu ya Simba huwa wanakuwa ni wazuri sana, hasa ukianzia kile kipindi alichokuja marehemu Mambo Sasa, marehemu Mahadhi, kuja magolkipa wengine kina Pazi, Mwameja, wote ni magolkipa ambao walikuwa na majina makubwa. Mimi na imani huyo kijana atatusaidia sana Simba. Wana timu nzuri, huwezi kuwabeza, wala sio Young Africans peke yake. Nimewaona Singida wako vizuri, Azam wako vizuri. Mimi nasema ligi ya mwaka huu itakuwa tofauti na ligi zote. Habari ya watu kutamba nitachukua ligi kabla ya muda kuisha, sasa hivi sidhani kama kuna mtu atajaribu. Anything can happen.
Na utofauti huu unaozungumzia unatokana na nini? Usajili uliofanyika?
Kwanza, timu nyingi zimesajili vizuri, halafu hela za udhamini zinaongezeka kila siku. NBC wameongeza hela, Azam na wenyewe kadri mwaka unavyokwenda wanaongeza hela, na inawezekana wakatokea tena wafadhili wengine. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio katika vilabu vyetu na ligi yetu.
Ni Ismail Aden Rage akimaliza hivyo. George Magile, nikianza kwako, umemsikia Rage kwa kile ambacho amekizungumza na bila shaka umepata pia maoni ama kusikia maoni tofauti tofauti ya wadau wa soka juu ya wekundu wa Msimbazi, lakini Rage akiwaasa mashabiki wa Simba kuwa na utulivu. Kwa jicho lako George Magile la kiufundi, namna ambavyo umeitazama Simba Sports Club, unaweza kutueleza nini kwa jicho lako? Karibu.
Ingekuwa kwa Ulaya ujue mashabiki wote wangekuwa rahisi kuelewa, lakini kwa hapa Tanzania inakuwa ni ngumu sana. Kwa bahati mbaya sio mashabiki tu, hata wachambuzi, waandishi wa habari tunayakuza sana mambo. Yaani likitokea hapa inakuwa unalikuza sana, lakini jambo hilo hilo likitokea sehemu nyingine akili zetu za mpira zinakuwa zinarudi. Mimi nafikiri naungana na Rage. Yeah. Yaani Rage nafikiri yani kama kuna maneno alikuwa kwenye kinywa changu basi kayamaliza yote. Kama unasajili wachezaji 6, 7, 8, kuna wengine pia wanaondoka, alafu unatarajia tu fumba na fumbua macho wote wameshaelewana. Hawajawahi kucheza pamoja hata siku moja, labda ukimtoa Miquissone tu ambaye amewahi kucheza na baadhi ya wachezaji, lakini wengine wote wapya. So yani unategemea tu kwamba yani umepuliza tu hivi kwenye kuni afu moto vuvu.
Lakini kuna wengine wanakuambia kwamba hakuna mabadiliko makubwa sana ndani ya kikosi.
Sawa, au wengine mtazamo yao na wala siwapingi.
Ndio.
Hata siwapingi, ni mtazamo yao waliosema.
Kwamba timu inaonekana iko chini, iko slow, iko down.
Siwapingi Paul Mkai, ni wamekisema wao, lakini mimi kwa mtazamo wangu mimi sina shaka kabisa na alichokisema.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Rage sio rahisi, yani kuna watu tu wanahisi labda kufundisha timu na kuitengeneza kupata kila kitu ni kitu rahisi. It's not easy, yani kabisa. Naelewa mashabiki ni kwa sababu pia kiu yao ya kufanya vizuri msimu huu. Yani wana kiu ya kufanya vizuri msimu huu, lakini ni hawa, yani kama kuna watu saizi wameanza, ukiona hata mpaka waandishi wa habari wanaanza kuweka Robertinho afiki sehemu fulani, ni hao hao tu. Wiki mbili tatu zilizopita walikuwa wanasema Robertinho bonge la kocha. Nini kimebadilika? Yani sisi maoni yetu anaweza akabadilika ndani ya dakika 10 tu, yani sasa hivi zaidi. Nini ambacho kimechangia?
Basi tunaenda hapo kwa benchi la ufundi kwamba bado hajapata ile chemistry ambayo anaitaka.
Sasa si sababu iliyotoka huko Simba kwamba si kwa mafungu.
Kwamba Ndio. Ndio, mafungu.
Wala sio kitu kingine chochote.
Ndio. Na kocha
Azam ambao hawakwenda kwa mafungu, shida ni nini?
Shida sasa ipo kwa mwalimu mwenyewe kuisuka timu.
Kwa hiyo chochote kikitokea lazima itafutwe shida sehemu.
Ndio.
Kwamba ni timu zote ni lazima kwa muda huo huo mfupi zifanye vizuri.
Na katika jambo lolote lazima uangalie Ambangile kwamba tatizo liko wapi. Uongozi, benchi la ufundi, mafungu mafungu, kwenda Brazil.
Kwa hiyo kwa Simba mmeona kuna tatizo.
Kwa maoni ya wadau Kwa namna timu wanavyoitazama.
Sasa inabidi utafute maoni ya wadau, yani wengi sana, sio wote ambao Pomkai wana maoni ambayo yako negative sana.
Ndio. Ndio.
Wapo ambao pia wanaelewa kwa nini timu iko vile.
Yeah.
Kwa hiyo yani kama watu watatafuta tu maoni.
Kwa hiyo wanaoelewa ni kwamba haya mafungu mafungu na kocha kwenda Brazil.
No, yani wanaoelewa kwa nini timu inacheza hivi. Yani sio mimi sitaki kuamini mashabiki wote wa Simba hamnazo.
Wewe Ambangile unaamini nini?
Give it time. Kwani yani ni kitu tu kinatokea tu ghafla hivyo?
Okay.
Yani haiwezekani huyu huyu kocha ambaye walikuwa wanamsifia last season afu ghafla itaonekane tu kuna shida.
Unajua kuna mmoja alikuwa anazungumza naye na utamsaidia pengine kwa maoni yako, anasema timu ilimaliza kwa mfano mechi dhidi ya Wydad Casablanca, ilipiga boli la nguvu kweli kweli, lakini mbona imeanza tena msimu alafu iko down.
Mashabiki hao wao ukiwachukua hao, ukiwaambia sasa hivi analyze mechi zote zilizotokea Ulaya, atakwambia kabisa, hii timu hii imeanza vibaya kwa sababu moja mbili tatu. Atakupa sababu zote za kwa nini sababu hizo yani asizifikirie kwa upande mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo mi kwanza sitaki kuamini mashabiki wote huo wa Simba wako negative. Yani sitaki kuamini.
Sio wote, sio wote. Yeah.
Yes, kwa hiyo inabidi tuwape pia fursa na wale mashabiki ambao wako positive na timu yao na wanaelezea mpira halisi kabisa. Na wao wanahitaji kusikika, wanahitaji kuzingatiwa maoni yao.
Wewe umeridhishwa na kiwango cha namna Simba ilivyocheza katika michezo miwili kule Tanga, Ambangile?
Kuridhishwa kwa engo ipi sasa?
Namna ya performance kiufundi kwa ujumla wake. Hilo ndio swali la msingi, Ambangile.
Kwa ukitaka kiufundi tazama sehemu kubwa sana.
Yaani ukianalyze timu yani kwa ujumla wake, performance yake, kiwango chake kiufundi, mchezaji mmoja mmoja, hilo ndio swali la msingi.
Ya, kwa muda uliokuwepo sina shaka na Simba.
Natumai umenielewa. Okay.
Yes. Yeah, sina shaka na ile performance kwa sababu najua watakuwa better.
Watakuwa better.
Watakuwa better zaidi ya pale.
1 week, 2 weeks.
I don't know, mimi sijui, ila watakuwa better.
Mashindano yapo karibu
Sawa. Wanajua wanachokifanya.
ya Super League.
Wanajua wanachokifanya, watakuwa better.
Sawa, basi wewe tumemalizana, tumekwenda vizuri na nimeridhika pia na majibu. Hans Raphael, vipi? Jana nilikuwa nakusikia hapa ukibainisha, ukichakata. Wewe unasemaje bana? Maana yake Rage umemsikia vizuri na Rage ndo leo anatupa mjadala ili tumalizane na taarifa hiyo, tuelekee kuitazama ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania.
Well, kelele ambazo zimetokea ilikuwa ni lazima zitokee kwa sababu nimekuwa nabainisha kwamba utamaduni wa vilabu vikubwa kama Simba, Yanga, maybe hata Azam, sio tu kupata matokeo chanya, performance pia ina matter.
Okay.
Yaani watu wanataka kushinda kwa ushawishi, kwa sababu watu wanaamini watu wamefanya uwekezaji wa hali ya juu, afu wanajaribu kufanya utofauti wa kikosi kilichopita cha msimu uliopita, kwamba mbona timu ilikuwa inafunga sana magoli, umeona eh?
Ndio.
Mbona timu ilikuwa inacheza vizuri, vipi sasa hivi tumefanya usajili wa wachezaji wenye quality zaidi, timu inaonekana kurudi nyuma. Kwa hiyo hizo kelele ilikuwa ni must, yani hakuna namna, yani unaweza ukazikwepa hizo kelele. Kwa hiyo ishu kubwa ambayo sasa hivi inahitajika kama ambavyo Rage amezungumza ni kwamba kwa bahati nzuri Simba wamechukua ubingwa, kitu ambacho kitaleta hali fulani hivi ya utulivu kwenye kambi. Lakini kama wangepoteza ubingwa kwa performance ile, nadhani kelele zingekuwa ni zaidi.
Yeah.
Yani kitu kizuri ni kwamba wamechukua ubingwa, kwa hiyo kuna hali ya utulivu ambayo itakuwa inapatikana ndani ya timu na itajenga morali, yani kwamba timu inabidi ianze kujenga matokeo kupitia kile ambacho kimetokea Tanga kule. Ukitazama ratiba yao ya mechi nne zijazo utagundua wana Mtibwa, wana Prison, wana Dodoma, wana Singida. Ndo ratiba yao Simba mechi nne. To be honest, hizo mechi zinaweza kuwa ni ngumu, lakini hazina ugumu kama ambavyo unakutana na Azam, maybe unakutana na Yanga. Kwa hiyo unaweza kuwa unatafuta fitness ya wachezaji ambao
Kwa nini sio ngumu? Kwa nini umetoa neno sio ngumu? Kwa mfano ukikutana na Yanga na Simba, yani kuna nini hapo?
Na ikiwa wote wapo katika ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania?
Yani quality ya Azam, quality ya Yanga ni tofauti na Mtibwa.
Okay.
Tofauti na Prison. Yes, wanaweza wakakupa wakati mgumu, lakini hawezi wakakupa ushindani na test kama ambavyo unaipata ukiwa unacheza na Yanga au Azam. Yani kuna huo utofauti. Kwa hiyo wakati unakutana na hao opponent ambao yani sio wazuri kupita kiasi, inabidi ubuild momentum kupitia hao opponent. Yani hizi mechi nne za Simba ndo Simba inabidi ajitafute, apate matokeo sahihi na performance irejee, wachezaji ambao hawana fitness, fitness zao ziimarike. Kwa sababu tunazungumza mwezi wa 10 Super League inaanza.
Yeah.
Pale kuna Wydad, pale kuna Mamelodi, kuna Al Ahly, kuna TP Mazembe, sijui kuna wapi hao wa Nigeria. Umeona eh? Hizo ni timu ambazo ni bora zaidi ukilinganisha na test ambazo wamekuwa nakutana hapa nchini.
Yeah.
Kwa hiyo kabla ya kuingia kwenye hayo mashindano na CAF Champions League, inabidi timu hiyo inaanza kucheza vizuri kwa ushawishi. Yaani hata kama mnafungwa lakini unaona performance ni nzuri. Yaani shabiki anakuwa anapata morali kwamba mechi ijayo tutafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani wana muda sasa hivi, kazi ni ngumu na kazi inabidi makocha, benchi la ufundi wajaribu kuirahisisha. Yani wachezaji ambao wanaonekana sasa hivi wako majukwani kama kina Kramo wahakikishe wanarudi haraka iwezekanavyo, kwa sababu hakuna asiyejua quality ya mtu kama Aubin Kramo. Watu wanashangaa kwa nini yuko jukwaani.
Na ni mtu ambaye unamzungumzia sana, unaniuliza vipi mkali wa dimba, kuna lolote, kuna chochote? Naona leo umeamua kumtamka rasmi sasa.
Ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri.
Yeah.
Sijui anasumbuliwa na nini. Kwa hiyo unakuwa unatamani kwamba mchezaji kama yule umuone uwanjani.
Yeah.
So to be honest, yani kama yuko fit 100%, timu yote Tanzania anacheza pembeni.
Okay.
Anacheza vizuri tu. Sasa inashangaza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama kuna tatizo, hana fitness, hana injury, inabidi mashabiki wajue.
Yeah.
Kama hana fitness, ni kazi ya benchi la ufundi kwenye uwanja wa mazoezi. Hakikisha unawatafutia fitness wachezaji ili wautamani mpira, na mwisho wa siku chemistry itaanza kuonekana.
Kabisa kabisa. Huyo ni Hans Rafael akitoa maoni yake na mtazamo wake. Bado tupo na wewe msikilizaji, na punde tu hapa tunapata matangazo.